Asanti sana.
Ninajua umeona lile ambalo limeendelea siku hii ya leo. Ninajua ulikuwa na matarajio, lakini limeridhisha moyo wako, na mchakato huu utaendeshwa kwa namna gani?
Asanti sana. Hapa leo bungeni Bwana Spika leo ameleta mswada jina la naibu wa rais mpya ambaye ni Profesa Abraham Kithure Kindiki. Mimi kwangu nimeridhika kabisa kwa sababu Profesa Kindiki ni mtu ambaye ako na ukakamavu, ni mtu msomi, ni mtu ambaye anaweza kuunganisha Wakenya wa nyanja mbalimbali kutoka sehemu zote za nchi hii, kwa sababu shida tulikuwa nayo na naibu rais aliyekuwa ambaye ni Rigathi Gachagua ni ile aliweza kushindwa kuunganisha Wakenya, lakini tunaamini ya kwamba Profesa Kithure Kindiki ataweza kuunganisha Wakenya wote, na mimi kwangu ninajua ako na experience ya siasa, ataweza kuendesha maneno ya siasa kwa ukakamavu, ataweza kuendesha maneno ya uchumi ambaye ndio haja yetu kubwa sana, uchumi, maendeleo na mambo kama hayo. Kwa hivyo mimi nimeridhika sana, na nataka kumwambia rais wetu William Ruto, nataka kumshukuru President William Ruto kwa sababu ya kutuletea Profesa Kithure Kindiki, na Waswahili wanasema sasa daktari amekutana na profesa, Kenya itakuwa
Ninajua wengi wana maswali, iweje kwa sasa mnaharakisha hii process na huenda mtapiga kura kuhusiana na hili hii leo, ama mtasubiri zile siku 60 ambazo spika wa bunge la kitaifa amecommunicate?
Tutamaliza mswada huu leo kwa sababu tunajua Kenya inapaswa kwenda mbele. Mambo tunayo ni mengi, maendeleo, masuala ya kisiasa, masuala ya barabara zimekwama, stima, maji na mambo mengi. So sisi tutapitisha mswada huu leo hivi hivi sasa ili tuweze kusonga mbele. Kesho kutwa Jumatatu tutapokuwa na Mashujaa Day, tutakuwa na naibu rais mpya ambaye atamkaribisha Rais William Ruto, na yule naibu rais ni Profesa Kithure Kindiki.
Asante sana kwa hilo. Nitakuwa nikizungumza na wewe baadaye, maana najua hii inakaa furaha yako mheshimiwa, na umeelezea ni kwa nini una furaha kuhusiana na hili. Na bila shaka huyo ni katibu katika chama tawala cha UDA akituelezea kwamba mchakato huu mzima utakuwa ukikamilika siku hii ya leo na bali sio siku nyingine, na wakati ambapo tutakuwa tukielekea katika sherehe ya Mashujaa tayari tutakuwa na yeye naibu wa rais akiwa tayari kuzungumza na kuhutubia taifa katika sherehe hizo. Ni baadhi ya viongozi ambao tunazungumza nao, na ningependa kuzungumza kwa sasa na mbunge Tindi Mwale. Mheshimiwa, ujambo?